Karibu sana sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ipo Siku Tu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Isaac Florian. Msimuliaji wako ni mimi Fetty Diva. Tukumbuke simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ugonjwa aliyoupata ulizidi kumtafuna na hatimaye haikuchukua muda mrefu Madam Caroline akaweza kufariki dunia. Lile lilikuwa ni pigo kubwa katika chuo cha Stanford duniani kwa ujumla, maana Madam Caroline alikuwa akitambulika sehemu nyingi ulimwenguni kutokana na ukubwa wa chuo chake alichokuwa anakimiliki. Pigo kubwa zaidi lilikuwa upande wa Angel, maana alishamzoea kwa kiasi kikubwa Madam Caroline, na kifo chake kilimfanya awe na wakati mgumu sana, hususan akijiuliza atawezaje kuishi pasipokuwa na Madam Caroline ambaye alikuwa akiishi naye tangu afike pale nchini Marekani. Taratibu za mazishi zikaandaliwa na hatimaye mwili wa marehemu Madam Caroline ukaweza kupumzishwa katika makao yake ya milele. Baada ya mwili wa marehemu Madam Caroline kuzikwa, Angel hakuwa na namna yoyote ile ya kufanya zaidi. Alijitahidi kuizoea hali ile ya kuwa mpweke, maana aliendelea kuishi katika nyumba ya marehemu Madam Caroline. Ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kufuta fikra za kuweza kumfikiria Madam Caroline, lakini alijitahidi suala lile lisije likamuathiri katika masomo yake, hivyo akawa makini mpaka akafikia kufanya mitihani yake na kuweza kuhitimu masomo yake. Matokeo yalipotoka, Angel alionekana kufanya vizuri na kufaulu katika kiwango cha juu. Baada ya kuhitimu masomo yale, Angel akawa tayari kujiandaa kwa ajili ya kurudi Tanzania, maana hakuwa na cha ziada alichokuwa amebakisha pale Marekani. Akiwa katika maandalizi ya safari yake, mara Angel analetewa taarifa ya kutakiwa kufika katika mahakama kuu nchini Marekani. Angel naye akaweza kutii agizo lile, na alipofika katika mahakama akashangaa kwa taarifa ambazo alikutana nazo. Kumbe marehemu Madam Caroline kabla ya kufa kwake alimwandika Angel kuwa ndiye atakayekuwa mrithi wa mali zake, kikiwemo chuo kikubwa cha Stanford, majumba ya kifahari, mashamba na vitu vingine vingi vya thamani. Serikali ya Marekani ilishindwa kumkabidhi mapema Angel mali zile kwa sababu sheria ilikuwa haiwaruhusu, maana kwa wakati Madam Caroline anafariki, Angel bado alikuwa ni mwanafunzi, hivyo iliwalazimu wamgoje mpaka amalize masomo yake na ndipo amkabidhi rasmi urithi wake au mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na Madam Caroline. Angel alijiona kama yupo ndotoni, maana hakutegemea kama Madam Caroline ataweza kumwandika yeye ndiye mrithi wa mali zake na kumwachia utajiri mkubwa kama ule. Furaha ilikuwa kubwa sana kwake mpaka akafikia kudondosha machozi mbele ya mahakama na akainua macho yake na kutazama juu huku akiahidi kutoweza kumsahau marehemu Madam Caroline kwa jambo lile kubwa alilomfanyia. Kutokana na matibabu aliyoweza kuyapata, afya ya Mama Beatrice ikaweza kuimarika na kupona kabisa ugonjwa ulokuwa unamsumbua. Baada ya kupona ugonjwa wake, Jessica akarejeshwa mahabusu kwa ajili ya kungojea siku ya kusikilizwa kesi yake katika tarehe iliyopangwa. Ilipowadia siku ya kusikilizwa kesi yake aloifungua, siku hii Janet akakusanya na kuweka sawa ushahidi wake wote alokuwa nao ili aende kuthibitisha mbele ya mahakama juu ya mashaka au mashtaka yanayomkabili Mama Beatrice. Akiwa ndani ya nyumba yake na akiendelea kuweka ushahidi wake vizuri, mara anasikia honi ya gari nje ya nyumba yake. Janet akahisi pengine watu wa kumpeleka mahakamani watakuwa wamefika kumchukua, hivyo akajiandaa haraka na kutoka nje. Alipofika nje alipigwa na butwaa kwa alichokishuhudia.
Alikuwa ni Angel huku akiwa ameambatana na walinzi wake, maana kwa sasa alikuwa akitambulika kwa jina la Madam Angel kutokana na utajiri mkubwa alionao. Alifika pale nyumbani kwa mama yake huku akiwa ameambatana sambamba na Uncle Nelson pamoja na Beatrice. Mshangao mkubwa ulikuwa kwa Madam Angel, maana leo hii alimkuta mama yake akiwa tofauti kabisa na alivyomwacha awali wakati akielekea masomoni, maana kwa sasa Janet alikuwa anaongea pamoja na kutembea. Angel binti yangu, mama, kumbe kweli umepona? Aliuliza Madam Angel kwa mshangao, maana alishindwa kuamini Uncle Nelson alipomtaarifu kuwa kama mama yake amepona, lakini alipomshuhudia mwenyewe ndo alipoweza kuyaamini yale aliyoambiwa. Madam Angel alimkimbilia mama yake na kumkumbatia kwa furaha. Madam Angel alifurahi sana kwa kuweza kumuona mama yake kwa mara nyingine tena. Wakaingia ndani ili waweze kuongea mengi zaidi. Madam Angel akamsimulia kila kitu mama yake juu ya yale yaliyotokea na mpaka anafikia kuwa na utajiri namna ile. Mama naye alifurahi sana na kumshukuru Mungu kwa yote yale aliyoyapata binti yake. Beatrice naye akatumia fursa ile kuweza kumwombea msamaha mama yake ili Mama Angel abadilishe maamuzi aliyonayo na kumsamehe mama yake. Najua mama yangu amekukosea sana na ametenda mengi maovu, lakini naomba kutumia fursa hii shangazi kumwombea msamaha mama yangu mbele yako. Msamehe mama yangu na wala usiupeleke mahakamani huu ushahidi ulionao. Hapana, maumivu niliyoyapata kwa kipindi chote kwa sababu ya mama yako wewe huwezi kuyajua. Ngoja na mimi kwanza nimuoneshe dunia ilivyo. Alizungumza Janet au Mama Angel kwa msisitizo mno. Beatrice ambaye kwa wakati huu alikuwa na mtoto mdogo wa kiume, licha ya maneno yale alozungumza Mama Angel, lakini hakuchoka kuzidi kumbembeleza na kumwombea msamaha mama yake mbele ya Mama Angel. Jinsi alivyokuwa analia na kuhuzunika Beatrice, Mama Angel alimuonea huruma sana na akaamua kutia neno na kumuomba mama yake akubali. Madam Angel alimuonea huruma sana na akaamua kutia neno na kumuomba mama yake akubali ombi la Beatrice na aweze kumsamehe shangazi yake. Mama, binadamu tumeumbwa kusamehe na kusahau yaliyopita. Pamoja na yote aliyoyafanya shangazi Jessica, lakini naomba umsamehe tu kwa sababu naamini hakuna binadamu aliye mkamilifu, na kupitia wakati huu mgumu aliopitia lazima atakuwa ameshajifunza jinsi dunia ya wenye shida ilivyo. Aliongea Madam Angel na kumweleza mama yake. Maneno ya Madam Angel yalifanya moyo wa mama kulegea, japo alikuwa akihisi kupata maumivu makali moyoni mwake, hasa zaidi kila alipokumbuka ubaya wote alotendewa na Mama Beatrice. Lakini yote kwa yote akakubali kumsamehe wifi yake na akawa tayari kwenda kuifuta kesi ile. Baada ya kila kitu kuisha na Janet kuamua kuifuta kesi alokuwa amemfungulia wifi yake, naye Mama Beatrice baada ya kuachiwa huru akafika nyumbani kwa Mama Angel na kujutia makosa yake yote na kumshukuru sana kwa kukubali kumsamehe. Asante sana wifi yangu, hakika sikutegemea kwa yote niliyokutendea kama ungeniacha huru namna hii. Usijali Mama Beatrice, mimi nimeshasamehe yote yaliyopita, na unaitakiwa kumshukuru zaidi ni binti yangu Angel, maana yeye ndiye aliyesababisha mpaka wewe unakuwa huru. Angel, yuko wapi shangazi yangu naye nimuombe msamaha? Alizungumza Mama Beatrice na kuhitaji kumuona Angel ili aweze kumuomba msamaha kwa mateso yote yale alompatia. Madam Angel naye akafika mahali pale na kuzungumza na shangazi yake pamoja na kukubali kumsamehe, maana mama yake alishamweleza kila kitu kuwa yeye ndiye mama yake mzazi na Mama Beatrice alikuwa ni shangazi yake kabisa aliyezaliwa tumbo moja na marehemu baba yake.
Madam Angel alishakuwa mtu mkubwa sana duniani, hivyo hata makazi yake yalikuwa nchini Marekani kutokana na miradi mingi alokuwa anaisimamia ambayo aliachiwa na marehemu Madam Caroline. Madam Angel akamchukua mama yake na kuondoka naye kwa ajili ya kurudi katika makazi yake, huku akiwatakia maisha mema Uncle Nelson pamoja na familia yake. Mwisho. Hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii iliyotambulika kwa jina la Ipo Siku Tu. Naomba tushirikiane kwa pamoja katika kazi hii tunayoifanya, na binafsi nina imani kubwa juu yako katika jambo hili tulifanyalo. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako na pia nakutakia kazi njema. Tukumbuke mtunzi Isaac Florian anapatikana kwa nambari za simu 0652 49 57 50. Lakini Simulizi Mix unaweza kutupigia au WhatsApp namba 0712505163. Tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa simulizi nzuri nyingi zaidi zenye mafunzo ya kuelimisha na mambo mengi yanayoendelea katika jamii. Asante kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka sasa tumefika mwisho wa simulizi yetu hii nzuri. Napenda usikose kuwa pamoja katika visa vinavyofuata.